Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu, leo tukumbushane miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mwanadamu. Ndugu yangu, mwanadamu ameneemeshwa neema nyingi sana na Allah subhanahu wa ta'ala, na neema hizo hata kama tutazitaja moja moja hatuwezi kuzimaliza. Fayaqulu Allahu subhanahu wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkitaka kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi kuzimaliza. Kwa hiyo neema ni nyingi sana. Ndugu yangu, katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mwanadamu ni neema ya ardhi. Ardhi hii ambayo tunaikanyaga, tumejenga makazi yetu, shughuli zetu zote zinafanyika juu ya ardhi hii. Hii ni neema kubwa sana ambayo mwanadamu ameneemeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akizungumzia neema hiyo, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, na ardhi tukaitandika, ardhi tukaitandika, na uzuri ulioje wa wale ambao wameitandika neema hiyo, kwa maana uzuri ulioje wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuitandika neema hiyo, neema ya ardhi. Ndugu yangu, ardhi imetandikwa na ikawekwa na ikatulia, mwanadamu anaweza kufanya mambo yake juu ya ardhi hiyo. Lakini kwa neema hii ya ardhi kuna neema zingine ambazo zinapatikana kutokana na ardhi hii. Tukiitumia vizuri neema hii ya ardhi, basi tunaweza kupata neema zingine ambazo zitazalikana kutokana na neema hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema hii ya ardhi, yeye ndiye ambaye anateremsha maji, ananyesheleza mvua katika ardhi hii, kisha ardhi hii inaotesha, ardhi hii inatoa mimea. Angalia ndugu yangu, hii ni neema nyingine. Mimea ambayo itakayopatikana katika ardhi hii ni neema nyingine. Neema hii ni kwa ajili ya mwanadamu. Wa anzalna minas samai maan, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji. Mvua tunaziteremsha zinanyesha katika neema hii ya ardhi. Kisha baada ya hapo, ikishateremka mvua katika ardhi hii, mwanadamu huyu utamuona akifanya maandalizi, anailima vizuri ardhi hii, anaweka mbegu zake. Akishaweka mbegu zake, inatoka neema ya mimea, neema ya yale mazao ambayo yanatoka katika ardhi hii. Hiyo ni neema nyingine kwa ajili ya mwanadamu, neema ambayo imetokana na neema ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi, hebu mwanadamu aangalie chakula chake, chakula anachokula ambacho ni neema hiyo, aiangalie, aitazame, aitafakari neema hiyo. Anna sababna almaa sabba, sisi tunateremsha maji kwa wingi, maji hayo yanateremka katika ardhi hii. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha baada ya hapo tunaipasua ardhi mipasuko yake. Yani kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akishateremsha neema hii ya maji, neema ya mvua ikateremka katika neema ya ardhi, utamwona mwanadamu na hasa katika kipindi hichi, katika baadhi ya sehemu, baadhi ya nchi, baadhi ya mikoa, utakuta watu wanajiandaa kwenda mashambani, wanailima ardhi hii pamoja na kutia mbegu katika ardhi hii. Baada ya kuteremka maji, baada ya mvua kuteremka, Allah amekwisha iteremsha mvua hii, wanadamu wanailima pamoja na kutia mbegu zao. Wakishatia mbegu zao katika ardhi, mwanadamu hana ujanja, mwanadamu ni mkorofi tu.
Mwanadamu hana ujanja wa aina yoyote ile. Akishaweka mbegu yake anarudi nyumbani kwake, kwa sababu hana uwezo wa kuitoa ile mbegu kuiotesha katika ardhi ile. Anarudi nyumbani kwake, alafu anahesabu, anasema siku 7 zimefika, siku 8 ile mbegu itakuwa tayari imekwisha toka. Hana ujanja mwanadamu. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anaitoa hiyo mbegu. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tunaipasua ardhi mipasuko. Kwa hiyo ardhi inapasuka katika kila kijimbegu ambacho kimewekwa, utaona ardhi imepasuka, kile kimbegu kinatoka. Sio kwamba ile mbegu inatoka yenyewe, hapana, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuipasua ardhi anaitoa ile mbegu. Mbegu haiwezi kutoka yenyewe. Angalia kile kijimea kinachotoka ni laini sana, ni dhalili sana, kinawezaje kuipasua ile ardhi kikatoka? Bila shaka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faambatna fiha habba wa inaban wa qadhiba wa zaitunan wa nakhla. Baada ya hapo tunaotesha zile mbegu, tunaotesha mbegu mboga mboga, mizaituni, mizabibu, matunda ya aina mbalimbali. Lakini mwisho ya yote Allah akasema mataan lakum wa lian'amikum, tumefanya hivyo vyote ni kwa ajili ya iwe starehe kwenu nyinyi wanadamu, lakini pamoja na wanyama wenu. Ndugu yangu, angalia, tunapata starehe kutokana na mimea ambayo inatoka katika ardhi, katika neema ya ardhi ambayo mimea hiyo inakuwa ni starehe kwetu sisi. Tunapata chakula sisi, lakini pia kuna wanyama nao wanatumia chakula hicho. Ndugu yangu, hii ni neema kubwa ambayo tunatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema ya ardhi ndio ambayo imetoa vyote hivyo. Ndugu yangu, nakuhusia pamoja na kujihusia, tujenge utaratibu wa kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika neema ambazo Allah ametuneemesha, tukiwa na tabia ya kushukuru, basi Mwenyezi Mungu huzidisha kwa yule mwenye kushukuru. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.